Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kumfuata mkali wenu kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vikimuhusisha kwa namna moja au nyingine ndugu yetu Mkali. Wengine wanasema gari kauza, wengine wanasema gari hana. Juzi tumeona katuonyesha gari, lakini wengine wanasema lile gari sio lake, kaenda kuwazima. Kila mtu anachokizungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Niko na Mkali, tutazungumza naye hapa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mkali, mambo vipi?
Leina, niambie rafiki yangu.
Fresh, uko poa?
I'm good, vipi?
Harakati zinasemaje?
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Bwana ndugu yangu, kwanza tuanzie hapa. Hivi ile siku baada ya kusikia ama kuona Goodluck kachoma gari, ilikuwaje kwa upande wako?
Kawaida mi niliona kama watu wengine walivyoona, kwa sababu hata hatujui gari gari lichomea sehemu gani.
Ni kweli.
Ni Dar es Salaam au mkoa gani, tuliona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa mitandao.
Yes. Sema niliona tu, nilipokea kawaida, yani kama unajua swala la gari kwa sisi asilimia kubwa ya Tanzania tunaishi chini ya $1. So ukiona mtu anachoma gari lazima ikushangaze. Gari yani sio hata tu Mercedes, hata kama ikichomwa gari ya Mbengo paso hapo, gari mbovu hiyo nje hapo.
Sid.
Kila mtu angeshangaza.
Mbona kama gari yangu inakuuma hivi?
Gari yako si mbovu, nimeiona gari yako.
Nashukuru, ile nitanunua mpya.
Inshallah. Nakwambia tungeshangaza kwa sababu sio tu gari, hata pikipiki.
Okay.
Hiyo ingeshangaza kwa sababu sisi asilimia kubwa ya vijana tunaishi katika chini ya $1. So ukipata mtu Mwenyezi Mungu akubariki gari kwa njia yoyote, inabidi uilinde, uitunze, uipende, uithamini. So ukiona mtu anaichoma inakuwa tunashangaa. So mimi naamini most of the Tanzanians tumeshangaa why imetokea vile.
Sawa sawa.
Yeah, so hata mimi binafsi nilishangaa.
Ni mmoja wapo. Ulipata nafasi ya kuwa karibu labda na Goodluck before ya yeye kuchoma gari na nini?
Na mimi Goodluck kikweli kabisa hata sijawahi kumuona, simfahamu, sijawahi kukutana naye.
Okay.
So sijawahi kupata nafasi hii na bahati.
Sawa sawa. But you know kwamba gari alipewa na baba yetu kule Arusha.
Yeah. Nanifahamu.
Sawa sawa. Na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wamepewa gari. Kwenye moja ya interview ya Goodluck ambayo nilisikiliza, Goodluck aliweka wazi kuwa gari kuna mtu, yani umenipa gari sawa, lakini unanifuatilia, watu wanafuatilia plate namba yangu, unahitaji nini kuniua? Natamani nifahamu kitu kutoka kwako. Gari yako pia inafuatiliwa?
Hapana. Sasa I think interview ya Goodluck I think hujaangalia yote. Uliangalia promo tu.
Nimeangalia promo yako.
Sasa hiyo kama mwandishi ukitaka kufuatilia kitu kwa kina lazima uanze kufuatilia kila kitu kwa kina, alafu ukiwa unamuuliza mtu swali, uulize swali lenye uhakika. Promo inakufuatilisha. Mfano kama mimi naongea tunapiga, ukienda kweli taratibu.
Subiri kwanza. Usiende huko kote, gari yako inafuatiliwa?
Inafuatiliwaje sasa?
Plate namba yako nayo pia inafuatiliwa?
Unaona kivipi sasa?
Si ile ambayo unayo ile gari yako BM
Ndio nakuuliza hapa, inafuatiliwaje? Yani how inafuatiliwa?
inafuatiliwa kama vile ilivyokuwa inafuatiliwa gari ya Goodluck.
Sasa ukitaka kujibu kwenye Goodluck hapo, ukinikatisha hapo utakataka niingize katika mfumo wako, mfumo wako ni negative. Tofauti na Goodluck alivyosema kwenye interview yake.
Oh, sawa sawa.
Yeah, yes.
Kwa mimi nimechukua kwenye mfumo wa negative.
Wewe umechukua highlights. Wewe umechukua kwenye highlights kwa maana gani? Nani lane? Wewe umechukua katika promo. Promo na watu wanachukua neno moja moja zenye utamu.
Umeiona hii hapa chini interview.
Ndio nasema
Nilitazama si kwa undani.
alichokisema Goodluck, alichosema Goodluck kuhusiana na interview, watu unaona nifuatilia ni kwamba watu ambao wamesema sio gari yake hivi na hivi ni watu ambao walikuwa wanamchunguza, labda maki alibadilisha rangi. Kwa hiyo akasema sasa mtu unakuta mtu anafuatilia gari yangu mpaka mtu anafuatilia plate number.
Ndio nimeweka nyeusi.
Yaani uko unafuatilia gari yangu plate number unataka kuniua, hajamaanisha kwamba eti watu wanamfuatilia. Hata hapa jirani anakaa huku Goodluck Gozbert ibadilisha rangi hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nakupa.
Sawa sawa. Kwa alikuwa anamuuliza gari alochoma ili alopewa ni rangi nyingine, alochoma ni rangi nyingine.
Yes, hiyo ni swali la simple tu ambalo kwa hiyo mimi kwa kujibu tu, lakini mimi gari yangu inawezekana nikanafuatiliwa, lakini sijui kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kama anafuatiliwa.
Okay.
So mimi inawezekana mtu ananifuatilia lakini sifahamu.
Mkali, tusiende mbali, gari yako iko wapi?
Gari yangu nilopewa
Ulipewa.
kuna mtu nimempa.
Sema kweli.
Huko unajua kuliko mimi.
Mimi najua gari huna.
Yes.
For what I remember, mara ya mwisho tulikaa tukazungumza, ulisema haukuwa sawa, kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa kiuchumi, ukaamua kuiuza, na hii ni baada ya kuiuza gari yako ya kwanza, ile Crown ambayo ulikuwa unaitumia rangi ya pinki kama nakumbuka vizuri. Ukaiuza kutokana na baadhi ya vitu vilikuwa haviko sawa.
Maisha yalinipiga.
Yes, that is what you said. Na baada ya kuniambia hivyo, ukaniambia kuwa upo kwenye process ya kutafuta gari nyingine, ila pengine unaweza ukapewa tena gari kutoka kwa babako GeorDavie. That is what you said. That is what I remember. Ni uongo?
Sasa na mimi hapa nikujibu taratibu leo. Yaani unaona kama unasali kama unanishambulia. Na mimi basi sasa kwa sababu wewe nilikujibu kwamba niliuza. Si nilikujibu hivyo. Na kwenye si Mbengo TV. Basi naomba niendeleze na jibu yangu. Ni kweli gari niliuza laini ehe. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza sina gari. Niko na plan ya kununua gari nyingine na still bado nipo kwenye plan ya kununua gari nyingine. So magari yangu yote niliuza. Umeona bwana, Laini beautiful girl, my ex.
Sijawahi kuwa na
Mbengo TV. So niliuza, sasa hivi nipo kwenye plan ya kununua gari nyingine.
Naomba nikuulize kitu. Sababu ya kupelekea wewe kuuza gari ilikuwa ni nini?
Maisha yalinipiga.
Kivipi?
Kwa sababu nilioa nikaachana na mke wangu, kwa kuna vitu vilitokea vingi, nikaona ili mambo yasiwe vingi, nikauza gari, nikampa hela mke wangu, kuna sehemu nilimjengea, ni mambo yakawa mengi mengi, kwa hiyo hicho ni kitu pekee ambacho nilikifanya.
Kuna baadhi ya vitu vinazungumzika sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wale wengi waliopatiwa misaada kutoka kwa Baba GeorDavie. Wengi wanasema asilimia kubwa ya watu ambao walipata nafasi ya kwenda kule wameshuka, lakini pia si kushuka tu, wengine wanasema kushuka kwenye kazi zao, lakini pia wengine wanasema kuna baadhi ya vitu ambavyo unapewa vinaenda kuchukua nyota yako kwa namna moja au nyingine. Tuje kwa Mkali. Hichi kilichotokea mpaka ikafika hatua kuuza gari pengine inahusiana kwa namna moja au nyingine na swala la wewe kupewa gari, kwa sababu what I remember, kipindi ambacho unapatiwa gari ulikuwa bado uko ndani ya ndoa, mkeo umeachana naye baada ya wewe kukabidhiwa gari. Na nakumbuka mara mwisho nilikuja nikakutana naye, nilikula hapa tukapiga story ya vitu vingi sana, na that time tayari gari ulikuwa uko nalo. What happened?
Sababu hapo hayo maneno yanazungumza watu. Unajua Leina, watu wanazungumza, watu waache kuzungumza. Watu waache kuzungumza. Sasa swali langu la msingi, hapa tukiacha hapa baada ya Judith mimi kunipa gari, kama ulivyosema ndoa yangu ikavunjika. Sasa Judith kunipa gari na ndoa kuvunjika inahusika vipi kwa mfano? What if na matatizo ya nguvu za kiume? Kwa hiyo gari ndio lilikuwa limesababisha mimi nikose nguvu za kiume? Au what if mke wangu nilimfumania au yeye alinifumania akaamua kuondoka? Hiyo itakuwa sababu ya gari mimi kupewa ndo ndoa kuvunjika? Ndoa, sababu ya kuvunjika ndoa ni kushindana kimahusiano, kimapenzi, hauhusiani na gari. Hiyo ni kutoa hofu, ni kutoa shaka. Lakini swala la sijui kushuka kupanda, brother, kushuka ni sasa hiyo masuala ya kiimani, kwa sababu kuna mtu kwa mstari unasema usiamini usichokiona isipokuwa Mungu tu. Kuna msanii aliimba huo mstari, sikumbuki nani, usiamini usichokiona isipokuwa Mungu. Hata mimi binafsi siamini nisichokiona isipokuwa Mungu tu. Ndio naamini Mungu yupo ingawa sijamuona. Ukisema masuala ya nyota, line, wewe unaamini kwamba unaishi kwa sababu ya nyota? Wewe nikuulize swali la msingi.
Yeah, to my side I believe it.
Kwamba unabidi kwa kusema neno tu I believe it. Ukisema neno I believe, neno believe maana yake ni imani. Imani ni kitu untouchable, ni kitu ambacho huwezi kukugusa. So kitu cha imani ukikijibu katika njia ya kawaida kuna mawili. Ujulikana, inawezekana kuonekana mjinga au una akili. So hata swala zima la Goodluck mfano ni kujibu hapo hapo. Alivyochoma gari, labda na mazungumzo yake Goodluck, kuna interview yake niliangalia yote, alisema Mungu wake alimwambia alizungumza naye.
Alizungumza naye.
Sasa mimi Mungu wake alizungumza naye.
Usiendeshe gari.
Sasa mimi binafsi Muislamu, mimi hapa Muislamu, kwa udogo nilikopo nao sina uwezo na mamlaka kuongea na Mungu mimi hapa. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi nitakataa, niseme yaani Mungu mimi niambia nisiendeshe gari, lakini kwa imani ya Goodluck siwezi kumpinga.
Okay.
So masuala ya kiimani mimi sitaki kujaji sana kwa sababu ni imani ya mtu. Kwa hata swala la kusema eti mtu akikupa kitu sijui nyota inapungua hivi sana, masuala ya imani.
Okay.
Mimi nakataa 200% kwamba eti mtu akikupa kitu, sasa watu wanakupa peani gari. Watu wanakupa peani gari.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanadrop bila hata kupeana vitu. Sio mna line. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kusema, siwezi kulikubaliana nalo 100%.
Kwa hiyo wewe hujashuka ama umekubali kwamba umeshuka
Mimi kushuka kwa nini?
kwenye kazi zako?
Mimi sishuki kwenye kazi, hata kama ikitokea nimeshuka kweli sio kwa sababu ya kupewa gari.
Ikitokea nimeshuka labda kutokana na upuuzi wangu tu, uvivu wa kutofanya kazi. Yaani kama mchezaji mpira, usipofanya mazoezi kwa bidii akidrop kwa sababu ufanye mazoezi kwa bidii. Au kama apiga ngumi asipofanya mazoezi kwa bidii anadrop. Au kama mimi labda huenda wenyewe mnaona nimedrop kwa sababu sishuti mara kwa mara. Sasa nitasema ati kwa sababu GeorDavie kanipa gari ndo nimedrop wakati sifanyi kazi kwa bidii. Nitakuwa sina akili. Sasa.
Kwa hiyo ina maana wale ambao wanasema kuwa kushuka kwa mkali wenu ni baada ya kukabidhiwa gari. It's true, mwanzoni alikuwa ameshuka na kuna baadhi ya vitu vyake vilikuwa haviendi, lakini kwa sasa hivi ameshuka zaidi ya alivyoshuka mwanzo.
Sasa hao sasa hauwezi kujaji mtu. Alafu mtu akisema mtandao wa kijamii na watu wengi, wengine hata sija kuwajua, au wengine tunaishi nao majirani hatuwafahamu, wengine wanakaa Bukoba, wengine Kagera, wengine Burundi. Kaka kila analisema anza kumfuata sio hivyo mbishi, utakuwa uko sawa yake. Linalozungumza kwenye mitandao ya kijamii ishi nayo tu. Hata mfano vizuri kama nikipost comment naona kuna comment mimi zinanichekeshaga sana. Utakuta wengine da sasa hivi mkaloni anachekesha, comment zinachekesha na fulani naona mimi naishi tu maisha yangu. Mimi sidhani kama kuna wewe tangu nifahamu I think umenikuta hapa hapa naishi. Sasa nguvu nimetoka basi ungenikuta basi sehemu nyingine, lakini naishi maisha yangu haya line. Uenda ulikuta TV moja sasa hivi na TV mbili, uenda ulikuta na kochi moja sasa hivi na kochi mbili. Maisha haya ya kawaida ambayo naishi. Sio, umeelewa? Kwa upande wangu mimi binafsi ndo najijua, kama nimedrop au nimedrop. Nikisema nimedrop nitakuwa sina akili, au nikisema sija drop nitakuwa na sina akili kwa sababu maisha yangu mimi najua. Lakini kwenye upande wangu wa kimaisha nilikotoka na hapa nilipo ni vitu viwili tofauti. Yes.
Kuna baadhi ya watu wana relate vitu viwili kwa wakati mmoja. Swala la Goodluck kuto kutoa mziki kwa takriban miaka miwili na swala la wewe kuto kuonekana sana, hata ile kufanya fanya masherehe, kuonekana kwenye masherehe, matamasha, wamekuwa wamerelate hiyo issue kwa pamoja. Wakawa wanasema pengine kuna mambo ya nguvu za giza zinatokea ambazo zipo kutokana na vitu ambavyo umepata kupatiwa. Pengine watu ambao wana hisi vitu kama hivi, wewe unaweza kuwajibu nini labda?
Sasa watu kama wao hawezi kuwajibu lane, yani utajibu watu wangapi? Yaani ukiwa mpumbavu wa akili, kila analozungumzwa na mtu ambaye hata umfahamu sometimes, ukitaka kumjibu utakuwa una akili. Kwa sababu wakati mwingine unaweza uko na akili nyingi sana, lakini kuna sehemu pale wala haihitaji akili yako itumie. Inahitaji tu uwe mjinga tu ndio uvuke pale. Mimi namkubali sana mtu kama Mwijaku. Mwijaku ni educated, yule kasoma Mwijaku. Usimuone vile mpuuzi, lakini kaamua kutumia ujinga kuendesha maisha yake, kuwa chawa, maana anafanya upuuzi hivi na hivi. Lakini kuna watu wenye elimu kama Mwijaku wako smart, yani hawafanyi uchawa, wana maisha mabovu kuliko Mwijaku. Hiyo ina maana gani? Ina maana kuna wakati mwingine hata kama una akili, kuna sehemu inahitaji kutumia akili yako. Kuna sehemu inahitajika uonekane mpumbavu ndio uvuke. So hata kama swala zima la kubishana, mtu akizungumza, ukianza kubishana nao kila mtu ukikaa Instagram, kila comment ukijibu, utumie nguvu, majeshi yanakutoka, utakuwa uko sawa kiakili. So watu wanazungumza, watu wengine maskini na Mungu sio wajui. Akizungumza mdogo wangu huyu bwana mmoja, mimi naweza tukabishana, tukapigana, tukapigana kwa sababu sina muona nabishana naye. Lakini sasa unabishana na mtu ambaye comment za Instagram, mimi comment za Instagram hazinumizi kwa sababu tangu naanza kuchekesha niko Timamu African Media, natoka zangu Mbagala, maisha yangu ni magumu kweli kweli, siwezi hata kumiliki hata 1000, siwezi kumiliki hata 1000. Naanza kuchekesha na Timas nakaa, ama mwanangu kuchekesha ujuu unatumia nguvu kubwa. Watu wakaanza hivyo, ndio hapo nikaanza kuwa maarufu, nikaanza kupata riziki, nika hivi kanisha maisha yangu, nyumba, sio magari hivi na hivi. Mtu ana comment bado zina comment zinaendelea. Mfano mzuri hata Diamond Platnumz ni msanii namba 1 kwa sasa hivi Tanzania tunafahamu. Lakini mpaka leo ukicheki YouTube kwenye comment utaona mwanangu ngoja kuimba hujui. Ipo hiyo, hawana kuimba hujui. Kuna wasanii wengine wanambia kuimba lakini